Epuka kuwa na ushoga na mawifi zako. Mawifi zako sio mashoga, they use you, wanakutumia. Lakini pia wapo kama ma FBI wapo around na wewe katika namna ya kukusoma na kujua siri zako na kukujua vizuri. Once watakavyokujua vizuri wewe, ipo siku utalikoroga na watamwambia kaka yao yote. Ipo siku utalikoroga, ama hata usipolikoroga, ipo siku watamuonea huruma kaka yao na watamwambia kuhusiana na wewe. Kwa kuwa na mipaka na mawifi zako, wasigeuke kuwa mashoga. Hawa sio mashoga zako, hawa ni mawifi zako, waheshimu, tunza heshima yako, tunza usiri wako kwao. Yeah, yani mimi wifi yangu ndo shoga yangu, nakwambia tunajuana. Yani danga la wifi yako unalijua, unajitengenezea taswira gani? Sometimes wifi anakwambia, ah, bwana wewe mchune bwana, kaka mwenyewe hayupo, na wewe unaingia mkenge kichwa kichwa. Ah, wifi kamleta danga na mimi nakula kichwa. Wapo mawifi wanawauza mawifi zao huko, eh? Mke wa kaka yake yeye anaenda kumtembeza kwa wanaume, wanakula hela. Amini, ipo siku hivi hiki kibao kitakugeukia na hawa hawa watatoa siri zako kwa kaka yao. Kwa hiyo jambo la tatu, epuka mawifi zako kuwa mashoga. Hayo ni mambo matatu ya kuyaacha kama upo katika ndoa ama unataka kuingia katika ndoa. Jambo la kwanza nimekwambia wazazi, kubali kuachana na wazazi, kuungana na mkeo kuwa mwili mmoja. Wazazi wasikufanyie maamuzi juu ya ndoa yako. Wazazi wasije wakaharibu ndoa yako. Jambo la pili nikasema, ndugu, epuka kuambatana na ndugu katika nyumba yako mpya, kuambatana na ndugu katika familia yako mpya. Ndugu kugeuza nyumba yako ndio sehemu ya kuangalia tamthilia, kugeuza nyumba yako ndio hoteli ya chakula, kugeuza nyumba yako ndio viwanja vya michezo. Epuka. Kama wanakuja kwa sababu ya matatizo, changamoto, dharura, it's okay, lakini wasigeuze makazi katika nyumba yako unaotengeneza familia yako mpya. Jambo la tatu, mawifi zako wasiwe mashoga zako. Hawa ndio watakuja kuharibu ndoa yako, hawa ndio watakupasua kichwa chako, hawa ndio watakuja kuwa na sauti kuliko mumeo. Nadhani umenielewa. Kwa hiyo tunaweza tukadumu katika uawala kwa sababu haya mambo hayajakuwa bayana. Ukiwa awala, mzazi labda hakujui ama yupo karibu na wewe, ndugu labda hakujui, hawana pa kukufata, mawifi hawakujui, sio shoga yao. Ndio maana uawala unawakutanisha nyinyi tu wawili, mnajielewa, mnaelewana, mkigombana mnapatana vipi, mnavumiliana vipi, kwa hiyo mtadumu kwa muda mrefu. Mkiingia kwenye ndoa, haya yanakuwa ni sehemu ya maisha yenu. Sasa lazima uyatazame kwa makini ili yasiweze kuharibu ndoa yako. Sasa haya ndio mambo ya kuyaacha kama upo katika ndoa ama unataka kuingia katika ndoa. Achana na haya mambo, yataharibu ndoa yako pasi na msingi. Utamwacha mwanamke mzuri kwa sababu ya wazazi ama ndugu ama mawifi.